Pale Marekani kwa mzee Trump kuna mambo kibao ambayo huwa yanatokea, lakini hili la leo lazima likutoe kijasho. Picha linaanza mwamba kabisa, Biggie Fat Joe.
Joe!
No, crazy. Yeah, this is Crazy Joe. But the Birdman.
Ilibidi atapike nyongo na kutusimulia kisanga chote kilichomkuta mwanaye Brian Christopher Williams ama Birdman. Yes, ni kisanga kizito kilichomkuta mwamba Birdman au Godfather wa Lil Wayne na wasanii kibao wa hip hop pale Marekani. Unaambiwa baada ya kudeti na piskali yake mwanadada Toni Braxton kwa zaidi ya miaka 17, mwamba akashusha majeshi chini na kukubali kabisa kuwa mateka kwa bibie. Mapenzi upofu, hayanaga usela wala unyandutozi. Ukikamatika tu lazima uuze mechi.
Drama, family drama.
Basi bana, ile hamna hamna bibie ikabidi amuombe mwamba kwamba kwa nini asimuoe tu, kwa maana wanajuana vizuri mno. Chapo kwa upesi wakafunga ndoa na maisha yakaendelea. Mwamba alisahau kabisa yale makubaliano ya kwenye vikao vya wanaume, yaani alisahau kabisa yale madisa yote ya kina Ashraf Hakimi. And guess what? Siku 14 tu zilimtosha bibie Toni Braxton kukaa kwenye ile ndoa, kisha akampiga na kitu kizito Godfather Birdman, akamwekea talaka mezani na kutaka wagawane pasu kwa pasu utajiri wa Birdman. Oh, hukuwepo, unaambiwa maji yaliloana. Sasa baada ya kupelekana mahakamani, bibi alipewa mgao wa takriban dola milioni 80 ambazo kwa kibongo ni kama bilioni 208 hivi. Sasa hapo ndipo Fat Joe alipokuja kufunguka na kusema kuoa bila kusaini makubaliano ya awali, prenup agreement, ni sawa na kuuza madawa ya kulevya nje ya kituo cha polisi. Finally akasisitiza kwamba Birdman alitaka wasaini makubaliano, lakini bibi alimwambia tumeishi kwa miaka 17 katika uchumba, ina maana hauniamini mpaka leo? Mwamba ikabidi alegeze, na hapo ndipo alipoisoma namba na kuangukia alipoangukia babu yetu Adam na Samson wa Delila. I hope umejifunza kitu. Mimi ni Brother Omar na hii ni Selphix Media.